Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile magari inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Kwa sababu ya roho za mauti zinazofuatilia maisha yao. Wengi wanaona uchumi, kipato, afya zinapata shida kwa sababu ya nini? Roho ya mauti. Unapoona mtu anaumwa magonjwa yasiyosikia dawa, anakunywa dozi, magonjwa yanajirudia, UTI kila siku, malaria kila siku, presha, kisukari, magonjwa yasiyotibika, nyuma yake kuna mpango wa mauti. Kwa kwenye presi kuna roho ya mauti. Roho ya mauti inaweza ikaamua, ikimvamia mtu inaweza ikaja na ajali. Sema amen. Unapoona ajali sio bahati mbaya, ni roho ya mauti. Unapoona ugonjwa sio bahati mbaya, ni roho ya mauti. Wengi wanapuuza, asema nimejisikia tu vibaya, lakini nitakaa sawa. Kama kutakuwa na mpango wa mauti juu ya mwaka huu kwamba utavuka, ninasema utavuka kwa jina la Yesu. Utauona mkono wa Mungu tena, utaiona nguvu ya Mungu tena, kwa maana Mungu anaenda kufanya jambo jipya na maisha yako. Sema amen. Asilimia kubwa roho za mauti ni mpango wa shetani kwa ajili ya kuwavuna watu wengi kwenye ufalme wake kabla wakati wa watu wao, kwa sababu binadamu yeyote atakapofikisha kwenye wakati wa Mungu kuna toba. Maana Biblia inasema kila goti itapigwa, itamkiri Yesu ni nani? Ni Bwana. Kwa kabla hujapata kukiri, shetani anataka kuondoe kabla wakati, ili apate watu wengi kuzimu, kwa sababu ukifa kabla wakati, alafu kwa ubaya, kabla hujatengeneza na Mungu, maana yake wewe peponi, unaenda kuzimu. Kwa shetani ameleta mpango, ametengeneza maradhi, magonjwa, ametengeneza udhaifu, ametengeneza magonjwa ambayo yatafanya mtu apate shida moyoni mwake, aondoke vibaya, aondoke akiwa anahuzunika, aondoke akiwa ameenda kwa waganga, aondoke akiwa hayuko vizuri na Mungu. Kila mtu anakufa alikuwa ni mtu wa waganga. Kwa nini kwa waganga? Kwa sababu alikuwa ni dhaifu, ameenda hospitali hajapona na hajapata neema ya Yesu Kristo. Ameenda kwa mganga, anaondokea huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni mpango wa shetani, ni roho za kuzimu, ni mpango wa uharibifu. Leo naomba nisikize vizuri, itakusaidia. Tuanze Mathayo 27 mstari wa kwanza. 27 Mathayo mstari wa kwanza.
Mathayo 27 mstari wa kwanza.
Ndio.
Anasema hivi: Na ilipokuwa asubuhi,
Ndio. Ilipokuwa asubuhi,
wakuu wa makuhani wote na wazee
wakuu wa makuhani wote
wa watu wakafanya shauri juu ya
wakafanya viongozi wa watu.
Wakubwa wa watu, wanaokontrol watu, wanaoongoza watu, wakuu wa makuhani. Nisikie vizuri, anaposema wakuu wa makuhani hajatofautisha. Inaweza akawa ni mkuu wa makuhani ambaye ni askofu, ni mchungaji kabisa, lakini akawaza kufa kwako. Sio, hujanielewa vizuri? Nisikize vizuri. Vifo vingi vya watumishi wa Mungu, vifo vingi vya watu wanaotembea na upako wa Mungu havisababishwi na wachawi, havisababishwi na wasoma nyota, kwa sababu wachawi, wasoma nyota hawana nguvu juu ya mtu wa Mungu. Vifo vingi vinasababishwa na wale ambao wanafanya kazi ya Mungu pasipo mwongozo wa Mtakatifu. Wanapoona mtumishi wa Mungu ana nguvu kuliko wao, anafanya vitu ambavyo wao hawawezi kufanya, wanatengeneza vikwazo namna gani ya kumuondoa. Huyu mtu ni nani? Mbona anakuja kuchukua washirika wetu? Nisikie vizuri, ajenda ya kumtengenezea Yesu vikwazo ilikuwa ni kwa ajili ya watu, kwamba kundi la watu wengi wanamfuata Yesu, halo, wanamkimbilia Yesu, hawaendi tena kwenye ibada zao, wanamfuata Yesu. Akienda milimani yupo naye, akienda baharini yupo naye, akienda kwenye maombi yupo naye, ameketi naomba, namsubiria, akamwambia tunakusubiria nje, tuna shida na wewe. Kwa wale wakuu wa makuhani waliona kabisa, mbona hii mambo hatujawahi kuiona kwetu, mbona kwetu hatuonagi haya? Huyu mtu ni nani? Sema amen.
Amen.
Mbona mambo hatuelewi?
Jesus.
Huyu mtu ni nani?
Yes.
Ana kitu gani?
Ndio.
Mbona anafanya mambo ambayo sisi hatuwezi kuyafanya?
Ndio.
Sasa basi tumtengenezee vikwazo ili tumuue,
Ndio.
tummalize.
Ndio.
Nisikilize, asilimia kubwa Tanzania, akiibuka mtu mwenye nguvu ya Mungu, akiibuka mtu anayesema na Mungu, anayeongea na Mungu, anayesaidia watu matatizo yao, mara nyingi wanaotafuta kumwangamiza si wachawi, bali ni wale wanaofanya kazi ya Mungu. Nisikize vizuri sana. Ndio utasikia tu ameibuka, ni nani huyu? Anadanganya watu, anaiba shirika wetu, anaiba kanisa yetu, anaharibu mioyo ya watu, anachanganya watu, ana imani potofu. Atakufa tu, ataondoka tu, atafunga kanisa tu. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu shetani leo hii ameingia kanisani. Nisikize vizuri, ili uelewe shetani anaingia kanisani. Sikiza mahubiri mengi siku hizi.
Yes.
Halo? Nasikia tu msiende kwa mitume, manabii waongo, matapeli. Biblia inasema nyakati za mwisho wanatokea manabii wa nini? Wa uongo na makristo wa uongo. Umesikia vizuri? Watatokea manabii wa uongo na makristo ya uongo. Anaposema manabii wa uongo, nabii ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Sema amen. Na mtumishi wa nani? Kwa watatokea, watakuwepo wa ukweli, watakuwepo na wa uongo. Yatakuwepo makristo ya ukweli na makristo ya uongo. Sio neno sasa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya uongozi, ili mradi maslahi yao yawe pale pale. Siku moja nikaa na kijana mmoja ni rasta, nikaa hapo nje, nikamwambia karibu kanisani kwetu, akasema siwezi kuingia kanisani. Nikasema nini? Akasema siwezi, mimi nilikuwa na sali kanisa fulani. Halo? Lakini niliacha kwenda kanisani kwa sababu waliruhusu ndoa jinsia moja, waliunga mpango wa Uingereza, baadaye kanisa la Tanzania kusimama kwamba tunajivua kwenye umoja wa Uingereza, tutasimama kanisa letu kama sisi.
Yes.
Ni kazi kumrudisha mtu kama huyo kwenye kazi ya Mungu. Kwa nini? Waliosababisha ni wakuu wa makuhani. Simeelewa vizuri? Kwa nyepesi ndio ambao naita askofu. Simeelewa ninachosema? Umepata ninachoongea? Ndio waliosababisha huyu mtu asiende tena kanisani. Ameshuhudia mpango wa waraka kuunga ile hoja ya ndoa jinsia moja. Yeye akasema hapana, mimi siwezi kuendelea kwenda kanisani pale, kwa sababu hata akisema Yesu anaponya, Yesu anaokoa, kilicho nyuma ya Yesu anaponya ni masilahi binafsi. Halo? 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 Pigia Yesu makofi yako.
2 mpaka 22. Anasema kulipopambazuka,
Kulipo pambazuka,
Wayahudi wakafanya mapatano.
umesikia? Kuzimu wakafanya nini? Hawa ni watumishi ambao wanakaa kwenye vikao vyao. Angalia matokeo tunapotofautiana. Nitahukumu nyinyi ili swali nitawauliza. Sema amen. Mimi na watumishi wangu tunaoomba madhabahuni hapa, watendakazi wa Lawi ambao wapo hapa kanisani na viongozi wangu, tunakaa kwenye maombi na waambie hivi, njoo tuombee makanisa ya Tanzania, tuombee maaskofu, tuombee wainjilisti, tuombee manabii, tuombee mitume, tuombee walimu, ili kazi ya Mungu iendelee. Si ndio maana? Si ndio maombi ambayo tunaomba? Siku moja niliwakuta vijana wangu wanaomba maombi haya. Amen. Niliwakemea. Wanasema wakati wa leo ni wakati wa sisi kutembelea, wakati wa kina mchungaji fulani umeshapita. Halo? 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 Huu wakati wa baba yetu Eriki tunafunga makanisa yao. Niliwaambia nyinyi mmerogwa nyinyi. Ni nani ambaye nilimkataza? Ilikuwa ni nani? Nikamkemea. Ni wewe? Ni wile. Nimeshakumbuka. Nikamwambia una matatizo, acha maombi hiyo. Acheni maombi. Sio maombi mazuri. Tanamfundisha sema baba nimeelewa sasa, umenifundisha nimeelewa. Amen. Nini? Wafikiri maombi mazuri. Lakini angalia wachungaji wanaofanya. Wengine sio wote. Wanakaa kwenye vikao. Wameitana na simu. Njoo tuonane. Tuna kikao cha ghafla. Wa zamani kuna mtumishi mmoja anajiita nabii. Amekuja kwenye anga la Kigamboni. Tumpeperushe. Tufunge na kuomba aondoke Kigamboni. Kuna mwingine anaita mtume. Sio moto wapi utume? Amekuwa ni Muhammad na yeye. Naambia maneno ambayo ni true, yamenyoka kabisa. Unasikia vizuri? Naambia ni maneno ambayo ni kweli kabisa, yamenyoka. Tena ni kweli. Utume unautoa wapi? Halo? Lazima ataondoka tu. Hivi nataka niwaulize. Nani anatembea na Mungu kati ya makundi hayo mawili? Anayemwombea mwenzake afanikiwe na yule ambaye anamwombea mwenzake afie. Afe. Nani anafanya? Nani ana Mungu? Sasa je, mnachokiabudu mnakijua nyinyi? Si mmepigwa upofu? Alafu mnashangilia. Kazi ya Mungu sio sehemu ya vikundi vya taasisi. Sio sehemu ya vikundi vya mabenki, vya mikopo, sijui vya siasa. Kazi ya Mungu ni issue serious ya rohoni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watu wanafunguliwa wanafanya mchezo. Halo? Kuna ushuhuda huko hapa, acha mtu aje ashuhudie. Namtia nguvu sasa hivi ashuhudie. Sema amen. Sema amen. Nani? Njoo hapa baba. Hapo nyuma Lamek nani? Unaitwa nani? Nyuma hapo mweupe. Kijana hapo wewe, nani jina? Jina lako limenitoka nani? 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 Raymond, yes, ndio ile ilichomoka. Njoo baba. Utupa ushuhuda, washuhudia kanisa kidogo hapo wengine hapo. Mpe mic. Chukua hii hapa.
Leo tutaishi hivi ili kujengana. Shuhudia baba, kuwa huru, sawa? Shuhudia nini Mungu amekutendea na ilikuwaje mpaka kutendewa mpaka leo upo kanisani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Utuambie ni nani amesababisha uwe kanisani? Alafu ndio wale wanasema kueliki hakufai. Halo? Makuhani hao wamepanga njama ya kumwangamiza Paulo. Sema ashindwe. Washindwe. Sema washindwe. Washindwe. Na ndio maana baada ya kuangamiza Paulo wanaangamizwa wenyewe. Baada ya kuangamiza Eriki wanajiangamiza wenyewe. Sema amen. Anasema twende baba.
Namshukuru Mungu sana kanitoa mbali.
Toa sauti yako. Kuwa serious wewe ni mwanaume. Usiogope lolote.
Ninamshukuru Mungu kanitoa mbali sana.
Ndio. Wewe mambo ya kanisa unachukuliaje?
Aisee, kanisa hili sio la mchezo mchezo.
Piga makofi.
Mimi nilikuwa nachukulia simple sana hapa, lakini
Unachukulia simple sana hapa.
hapo kuna Mungu. Mimi hapa mke wangu nyuma alikuwa ananilazimisha sana kuja hapa, lakini nilikuwa mbishi.
Mke wake nyuma alikuwa anamlazimisha sana kuja hapa, alikuwa ni mbishi. Mke wake yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Mke mzuri. Mke aliyemfanya baba leo ashuhudie madhabahu.
Ninamshukuru sana.
Ndio. Unasikia? Sasa namshukuru sana. Twende baba, shuhudia.
Aisee, alikuwa anapiga maombi ndani, mambo mengi alikuwa anafeli
Kabla hajafika hapa alikuwa na maombi.
sana,
Kabla hajafika hapa, kabla hajaanza kuabudu hapa, alikuwa na maombi hayo?
hakuwa nayo, hakuwa nayo.
Hakuwa nayo. Kwa kaanza kushangaa maombi gani haya?
Nikaanza kushangaa mambo yangu mengi yalikuwa yanaanza kufeli.
Yanaanza kufeli. Yaani mwanamke alipoanza kuja hapa kwenye maombi, yeye mambo yake yakaanza kufeli. Yaani mwanamke akasema nimechukua moto wa Apostle Eric na kukoka moto na kuwasha moto, nione kama mambo yako yataenda. Niliwaambia siku moja, niliwaambia nyinyi walokole acheni ushamba. Unasumbua na mwanaume alafu umeokoka. Una matatizo wewe mwanamke. Unashinda kujifungia ndani. Yaani mwanamke anachukua mke mwingine na wewe upo umeokoka. Na mke mwingine kuna wewe umeokoka. Na umekauka tu. Wewe nilifundisha siku moja, mnakumbuka? Niliwaambia ingia chumba cha ndani. Mwambie baba, safari kianza, mafuta shindwa yaishe. Anapanda tu kwenye gari pa. Anafika Ubungo mafuta kwisha. Ikafika Dodoma. Dodoma hafiki tena. Anarudi ndani ngome na tiki. Halo? Kwa Mungu inawezekana. Anatumia mambo ya kiganga yanaharibiwa. Kuna mama mmoja alikuwa Kiislamu. Anakuja siku moja akaja nimtafute aje. Sema amen. Aliokoka. Baba, ushuhudie usiogope. Sawa? Utashuhudia chakula. Yule mama alikuwa Kiislamu. Akaenda kanisani. Akanifuata sema nina shida na wewe, nikamwambia haina shida. Akasema mume wangu mimi ni mganga. Hata mimi nimeokoka. Napigwa vita. Sema amen. Yeye ana vibuyu nyumbani, chumbani kwako kuna vibuyu. Kuna viungu. Ukiona chumba hapa, mlangoni kumefungwa kichungu, kibuyu, kibuyu mlangoni hapa. Kibuyu, kibuyu chumbani. Sasa mchungaji, kwa mimi nikiomba nikirudi nyumbani mambo yanaharibika. Nikamwambia kweli eh. Nikamwambia kanunue maji. Akanunua maji, kaenda dukani kanunua kaniletea. Nikasema maji nakubariki sasa hivi. Na kubadilisha kuwa damu ya Yesu. Utakapoingia ndani ya chumba, ukanene mema sio mabaya. Na yale madhabahu na maagano yake yakaharibike. Mama akachukua maji kwenye mkoba. Akafika pale, akaenda pale Kwenye vizingiti vya mlango. Kwa jina la Yesu. Aliporusha ya pili kwenye shingo akakunja nga. Akawa yuko hivi. Mikono ikafanya hivi. Vimikono hivi vikapita, vikafanya hivi mikono. Akachukua simu akakumbuka. Baba, shingo imepinda. Leo pokea upako kwa jina la Yesu. Nasema pokea nguvu kwa jina la Yesu. Nikamwambia mama, imepinda kwa ajili ya nini? Kwa sababu nimerushia maji. Nikamwambia rushia maji kwenye shingo tena laana. Akachukua maji akarusha kwenye shingo, shingo kakanga. Mpaka leo ameokoka. Mpaka leo na Mungu. Sasa masali yefuata, amehamia Efata sijui wapi. Nimekutana siku moja katika gereji. Akaniona baba, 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 nilikukumbuka. Akanisalimia vizuri sana. Sema amen. Sema amen. Akakuja siku moja hapa. Unalia. Angalia baba anasema mama alikuwa anapiga maombi ambayo hajawahi kumuona. Akiingia na li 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 li. Yaani hakuna ikatiki. Jamaa anaangalia mashine. Hii nini? Ngoma tu ipo tuliko tayari na mashine. Hapa nani anakuambiaje? Kamata mume wangu huko aliko. Bonda bonda uchumi. Ila kurudia wewe. Kwani Elia alisema nini? Elia alisema hivi. Alisema Mungu, watu hawa wakaidi. Hawakuabudu tena wewe. Wanaabudu miungu. Wamesahau matendo makuu ambayo umewatendea. Nafunga mvua ili akurudie. Jamani, ni maandiko. Piga kofi kwa Yesu. Twende mama. Ilikuwaje maombi ile? Na nini kilikuwa kinatokea? Tushuhudie haraka haraka.
Basi ile siku nilishangaa sana. Ananena kwa lugha.
Ananena kwa lugha.
Sikia kwanza.
Nasikia hiyo?
Lakini na nilikuwa na kawaida kwamba nikikutana anaomba mimi nakaa nje.
Unakaa nje kwanza, omba malize mambo yake.
Mpaka amalize. Yuko nje nikasikia ananitaja. Nikachukua simu nikaanza kumrekodi.
Ukachukua simu kaanza kumrekodi. Haya mambo haya.
Ananitaja.
Anakutaja jina lako kwenye ile maombi.
Kwenye ile maombi.
Ananena kwa lugha, anaongea na Kiswahili.
Ananena kwa lugha, anaongea na Kiswahili.
Kwa ukasikia jina lako nataja. Ukamrekodi.
Baadaye nikasikia kwamba asema na huyo hapo kaja.
Na huyo hapo kaja. Ni unabii huo. Ni jicho la rohoni. Huyo hapa kaja, twende.
Muda huo anaomba hivyo, nilikuwa na pete.
Ulikuwa na pete mkononi mwako?
Nilikuwa na pete. Ile imenipotea.
Demo umeichoma, umeitupa kabisa. Neema yuko wapi? Mwite Neema huko kwenye maombi. Mwita. Tulivichoma juzi. Amen. Mpigie Yesu makofi. Ukiletea ili watu washuhudie. Kuna watu wanatembea na mabangili huko. Eti wamepewa na waganga. Mapete makubwa makubwa eti wamepewa na waganga. Tena si maajabu. Ile pete ilipotea kabisa. Umeitupa kabisa. Unaweza kuiona. Kama haipo achana nayo. Lakini kama imeungua kule wataioneje? Twende.
Basi ile pete ikaanza kunibana sana.
Ikaanza kubana sana. Jamani, naomba ufuatilie ushuhuda huu. Anza kufuatilia ushuhuda huu. Sio kwamba Mungu anashindwa kusaidia mahali hapa. Ila wewe unashindwa kutii. Amen. Mungu yupo. Mimi mke wangu hajasoma, mke wangu. Siku moja nguvu ya Mungu ilishuka, aliongea Kiingereza kama mtu ambaye ameenda chuo. Wakati mlikopo? Wakati mlikopo? Alikipiga kimenyoka. Tena sio cha I know yani ni dan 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 dan. Mimi nikamwangalia. Nikasema huko sikuigiziana huko. Mungu anakipiga. Sio ni vizuri. Yaani Mungu yupo mahali hapa, Mungu yupo. Wewe tii tu utaona. Twende baba.
Na kawaida ya kuivua,
Uko na kawaida ya kuivua.
lakini hiyo siku niliivua.
Uliivua.
Nilipoivua akaificha, akaichukua akaificha, yeye akaificha.
Ukaificha. Yeye akaificha.
Na hapo hivyo alikuwa ananiambia kwamba hayo mambo unayofanya siyataki.
Si ya tatu.
Najiuliza huwa ananionaje?
Ananionaje?
Alipoificha nikaenda kwa jamaa nilikuwa naye
Ukaenda kwa mganga. Sema tu mganga sio jamaa. Ukaenda kwa jamaa.
Nilipoenda sasa kumwambia kwamba bana, mambo yangu bana hayaendi, yupo pale. Lakini nikiongea na yule jamaa mganga sasa, yule mganga anasinzia.
Piga usingizi.
Nikaanza kumchukia pale pale. Nilipotoka kuna kitu ni sauti si nini, sikuelewa. Nikawa naambiwa kwamba nirudi tu kanisani nifuate mke wangu.
Umfuate mke wako.
Ishi alikuwa kila Jumapili ananiamsha, kwanza Jumamosi labda kesho tunaenda kanisani.
Ukawa mbishi.
Naambia ndio. Lakini hapo nampiga chenga anaondoka.
Ndio.
Hiyo siku nikakubali, nikamwambia bana, nakumbuka nilimpigia simu nipo kazini. Ilikuwa Jumatano.
Ndio.
Nikamwambia Jumapili naenda kanisani.
Naenda kanisani. Ndio.
Mwenyewe sasa naenda kanisani. Hiyo siku sikumpiga chenga.
Ukaja hapa kanisani.
Nikaja.
Ndio. Siku hiyo alishindwa akumpiga chenga siku hiyo.
Uliposimama hapa umehubiri, kuna nilisikia mwili wa baridi
Mwili wa baridi.
mpaka chini.
Mpaka chini.
Sikuelewa.
Ndio.
Nikaondoka.
Ukaondoka.
Sikurudi tena.
Ukurudi tena.
Ikapita Jumapili moja ya
Viongozi mwe makini na watu ambao wanatoka kabla ibada. Sawa? Usifikiri mtu anatoka kabla ibada unafikiri yupo sawa. Hayuko sawa. Sawa?
nimeenda nimebanwa tena. Ikawa sasa sikio upande mmoja. Sasa kwa mganga siendi tena. Namchukia kwa sababu nikienda anasinzia.
Anasinzia. Pokea upako kwa jina la Yesu. Nasema pokea upako kwa jina la Yesu.
Nikirudi nakuta anapiga maombi hatari.
Ndio. Anapiga maombi hatari.
Ya hapa. Yaani hatari sana.
Wangapi wanakumbuka siku yule binti amepokea nguvu ya Mtakatifu? Wangapi wanakumbuka? Nakumbuka? Siku ambayo amepokea Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu mwenyewe tunamtaka. Mwingine ni feki. Huyo ndo mwenyewe anaweza kubadilisha watu. Twende baba.
Nikamsikiliza. Nikaenda kuungana naye pale pale, nikajisikia kwamba
Ukajisikia kwamba uje huku.
nilipokuja
Weka mic hapo. Yes.
ile siku ya kongamano la mwisho Jumapili,
Siku ya kongamano ya mwisho Jumapili.
nilikuja naumwa sana.
Ulikuwa unaumwa sana.
Sikio na upande mzima.
Ndio.
Yaani ni kama mtu umebeba kitu kizito, yaani umechoka. Na nilikuwa namwambia kwa baba wiki hiyo nzima kabla ya kongamano nilikuwa najisikia hivyo, nilikuwa namwambia kwamba najisikia sikio kuuma sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hili sikio nikienda hospitali hivi naenda kusemaje?
Nenda kusemaje nisikie linaniuma?
Ni sikio linaniuma au mwili mzima unaniuma? Akawa anacheka.
Akawa anacheka yeye.
Nikamwambia sasa Jumapili naenda kanisani.
Ndio.
Nilipokuja tumesali hapa tukatoka nje. Kweli na mimi sasa sinamsikiaga anavyoomba, na mimi nikaa naomba vile vile.
Unaona kwa naomba hivyo hivyo. Piga makofi kwa Yesu. Ndio kana kuomba hivyo hivyo.
Vile vile.
Vile vile.
Aye. Ulipopanda jukwani
Ndio.
Nilipokumwagia maji
Pale pale nilisikia kama kitu kinashuka.
kama kitu kinashuka moyo.
Najishika hivi, sikio haliumi tena. Upande huu uzima kabisa.
Uzima kabisa.
Kabisa. Nilipotoka nikamhadisia kwamba bali ile sikio bwana sasa hivi niko vizuri.
Ukamwalishia mke wako. Niko vizuri.
Uko vizuri? Nikamwambia niko vizuri. Aliniuliza nakumbuka mara tatu. Tunatembea.
Uko vizuri kweli?
Nikamwambia niko vizuri kabisa.
Niko vizuri. Ndio.
Niliporudi nilikaa mwenyewe nikajifikiria kwamba njia niliyopo sio sahihi.
Njia niliyopo sio sahihi.
Ndio nikachukua maamuzi
Ukachukua maamuzi.
ya kuokoka kabisa na kukataa kabisa. Mpaka sasa hivi mambo hayo kama nilivyokuletea umechoma.
Nimechoma.
Sitaki kuviona tena. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nampenda mke wangu. Kanibadilisha.
Ndio. Unajisikia amani.
Amenibadilisha. Najisikia amani.
Unajisikia furaha.
Pia jamani, madhabahu hii sio ya mchezo. Huyu pastor ni chuma. Kubali. Kubali kabisa.
Ndio.
Hapa kuna Mungu, sio mchezo mchezo.
Na rafiki yako ametoka.
Hiyo Jumapili wakati nimekuja hapa nilikuwa na rafiki yangu,
Alikuwa na rafiki yake kuja naye hapa.
nilipopona nikaenda kumhadisia na yeye bana.
Na yeye. Huyo angalia akawa nishuhudia sema baba, yule rafiki yangu mimi ndo nilimpeleka kwa mtaalamu. Amen. Lakini nikampeleka kwa mtaalamu, nimemuona Mungu, mimi hata nimemfuata Bwana huko tuachane nako, tuje kwa Mungu tena. Jambo la ushuhuda sana.
Sasa yule rafiki yangu ni rafiki yangu sana,
Ndio.
lakini sio tu rafiki, nimemgeuza kuwa brother ambaye kwamba wa karibu yangu sana.
Kuwa brother wa karibu yako sana.
Yeye kabla ya hapo alipo sasa hivi ana matatizo, ni mwanajeshi.
Ni mwanajeshi.
Sasa ameenda katika mambo yao ikashindikana, akawa ameumia katika vita vya Kongo, akaumia huko.
Ikashindikana. Akawa ameumia. Vita akaumia huko.
Aliporudi changamoto zile, nilimchukua nikampeleka kwa yule mganga, akawa anaendelea na zile huduma.
Kwa yule mganga.
Lakini sasa baada ya kuja huku nilivyoenda,
Wewe baada ya kuja huku wewe sasa ulikwenda kwa mganga tena.
nilivyoenda kule ikawa hali yake ile ile ya kusinzia, hatusikilizi.
Ukiwa naye wasikilizi wote.
Yeye akiongea namsikiliza, lakini mimi nikiongea analala.
Ngoma.
Nilipotoka pale nikamwambia rafiki yangu, brother, huku sio, kuna sehemu mke wangu huwa anasali, twende.
Huko sio. Twende. Ndio.
Sasa baada ya mimi kuja huku kufunguliwa, sikio langu nimepona, nilivyoenda sasa nikaenda nikaanza kumhadisia. Lakini hapo sasa mimi nakuja huku, yeye akaenda kwa Mwamposa huko kando.
Yeye anaenda kwingine.
Tukawa tuna chat pale, kuna moto.
Wewe upo kanisani na yupo kanisani mna chat. Kuna watu mna chat kanisani nyinyi. Mna chat nini? Mna chat nini?
Tukawa tuna chat kwamba mimi namwambia huko uliko panda gari uje huku.
Panda gari uje.
Huku bana kuzuri. Akamechelewa.
Akawa amechelewa.
Alikuja, alichelewa.
Akachelewa.
Hadi anafika sisi tuna inaisha.
Ndio. Na ibada jamani, hii sio hii balaa. Yaani mtu ametoka kwenye ibada huko, ameambiwa huko balaa, ameacha ibada akimbia balaa. Jamani, sio mchezo jamani.
Hiyo siku ikawa imepita. Juzi Iliyopita ile sio hii, ile nyingine.
Sio hii, ile nyingine ile. Haraka haraka tumalize.
Nilikuja naye tulikaa pale,
Ndio. Mlikaa pale wote.
lakini uliposimama
Niliposimama madhabahuni
ukapiga, alijisikia vibaya naye akaondoka.
na akaondoka. Nyinyi viongozi nyinyi. Nyinyi viongozi nyinyi. Hivi viti vyenu hivyo. Akaondoka.
Akaondoka.
Mlimuona akiwa anatoka mara mbili mbili kijana mmoja hivi. Mara mbili mbili. Kumbe mwenzenu vitu anaona mbona sielewi elewi. Mbio.
Tulipoenda tukakutana tena. Brother, vipi mbona ulikimbia?
Mbona ulikimbia?
Kwani kuna vitu nimeviona nimejisikia kama sio mimi. Ndio maana nikaondoka kwanza nikapumzika.
Hapo mpigie Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu.
Lakini hata hivyo kwamba aliniahidi atarudi, na hapa hivi nilikuwa nimeongea naye asubuhi, yuko Morogoro anarudi, anakuja.
Atarudi. Anarudi, atakuja.
Na akaniambia kwamba yuko na gari yake anakimbiza sana, kwamba kama atawahi kufika atakuja hapa.
Makofi kwa Yesu. Hebu tuambie ya Bwana, unajisikiaje mke wako? Tupe neno nabii wa Bwana. Kuna unabii mwanangu. Hapo mama yako anaendelea kuongea, mimi nilikuwa nasemeshwa. Mjishepu kwenye utumishi. Sawa? Umesikia? Kama mama yako alikuwa anaongea, mimi nilikuwa nasemeshwa. Umenisikia? Kaa na Mungu, mpende Mungu. Tii ninachofundisha, andika, usikae bila kuandika. Note andika. Andika, andika. Alafu unajisomea. Kuna utumishi utazaliwa ndani yako. Umesikia vizuri? Kuna huduma itakaa ndani yako. Baada ya kumtumikia Mungu, utakuja kuwa baba, utamtumikia Mungu. Umesikia ninachosema? Umeelewa vizuri? Usio na wivu, piga makofi kwa Yesu. Juzi ameniambia baba, mimi naona mali niliyokuwa nayo sio ya Mungu, nataka niuze. Hii mali ambayo naona mimi ofisi yangu hapana. Nibadilishe nianze kazi nyingine. Kwa sababu Mungu ameamua nianze moja. Jamani, sio mchezo. Mke unajisikiaje?
Baba, najisikia vizuri. Kwa sababu yani nilikuwa natamani sana yani aje kanisani, ukimwambia mbishi hataki. Wewe tu nenda, nitaenda siku nyingine. Kwanza mimi nimezoea Roman, unaombaomba tu.
Mnaomba.
Mimi nimezoea Roman kule tumetulia, tunaabudu tumetulia. Nikamwambia lakini madhehebu hautakufa nayo.
Hautakufa nalo.
Ndio hiyo siku nilivyonani kamwambia achana na uganga nini, aliponikuta naomba, lakini baadaye tena akaa mbishi anaenda.
Anaenda kimya kimya.
Akienda ndio hiyo siku nikajua, nikawa namkagua kwenye mifuko.
Hebu mwambie mwenzako wewe, kuwa makini. Ukawa mkalo kwenye mifuko.
Kwanza nilitoka nje, nilipokuja tu ndani akashtuka.
Kashtuka.
Nikasema huyu mbona ameshtuka, ameweka kitu chap chap kwenye mfuko.
Kuna kitu humo.
Baadaye sijui nilikuwa natafuta nini, nikamshika huko kwenye mifuko. Nikasema hii ni nini? Akasema simu. Nikasema simu mbona kubwa hivyo?
Mwanangu simu mkubwa huko.
Nikasema wewe kuna sehemu umeenda. Akasema sijaenda. Nikasema wewe hata ukisema hujaenda mimi najua.
Mimi najua.
Akasema unajuaje?
Wewe unajuaje?
Kama nimejua wewe nimeenda wapi niambie. Nikasema mimi siwezi kukwambia yote, ila kuna sehemu umeenda. Ndo akakaa, lakini niliviona vile vitu alivyokuwa amevibeba. Ndio nikasema umeenda kwa mganga. Akasema ndio, lakini nimeenda. Wewe umejuaje?
Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Umempata mume.
Ndio.
Unafurahia?
Kabisa.
Kumbatie basi. Amen. Amen. Mbarikiwe. Piga Yesu makofi.